Tukinunua majola hapa tukashona masijui yeye ni mtu ambaye ana biashara yake ya kushona magauni. Hiyo milioni 1 Bakari ukinipa mimi 700,000 nikanunua majora, 300,000 nikapa mafundi, napata hela nzuri sana kwa wateja. Kwa vitu vingi sana najikutaga simwambii kama nataka kufanya kwa sababu utaishia tena kumake kwenye biashara. So vitu vingine ni historia ya maisha yetu. Kwa hiyo tukileta ubaili hata hiki cha leo hapa nisingeleta ukaksi kisingekuwepo. Mngeviona vitu dukani, mngeona tu duka limejaa hivyo vijora, sijui nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, hongereni bwana. Huu ni mwaka mwingine tena, unajua ni katoto kingine ka pili very soon kanakuja, si ndio eh? Umekuwa ukimsupport sana kwenye kazi zake. Nakumbuka last time tulifanya interview ukasema wewe ndio director wa videos ambazo pia mara nyingi anafanya challenge. Speaking about that, unapenda ama kwa sababu tu mmeo ni kitu ambacho anachokifanya na unabidi tumsupport?
Yaani sasa sijaelewa, napenda kumsupport au napenda kudirect?
Unapenda anachokifanya, I mean.
Ah, okay. Kwanza napenda anachokifanya kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo anatakiwa, yani ameitiwa hapo. Kwa mfano kufanya challenge hizo content na nini, Best King naweza nikasema ameitiwa hapo, ana nguvu, ana jitihada ambayo mimi ukiniambia hapa ni shoot na kupost kila siku siwezi. So yeye achoke afanye nini, kwao ni kitu ambacho ni cha kwake. So I support him na ninapenda anachokifanya sana.
Okay. Sawa, nilikuwa napiga naye story hapa muda sio mrefu na nakumbuka last time nilifanya interview na Mary baada ya kupost kwenye mitandao, kuna jamaa wangu mmoja yuko South Africa akanitumia linki ya Mary akaniambia bana mpenzi wake yupo, yani anamtaja huyu. Mmoja kati ya challenge ambayo pia anakutana nayo mpenzi wako ni kuonekana kwamba ana date na mdogo wako. Hii kwako unaichukuliaje?
Positive. Haina negative yoyote kwangu. Kwa sababu sio kweli kama wana date. Yeah, ni positive kabisa and I trust them. Na kitu ambacho naweza kusema nitaendelea kwa support sana sana sana.
Unakutana na hizi comments kwenye mitandao?
Sana. Alafu mimi napenda jamani, yani napenda kusoma comment, anajua. Yani post yoyote wakipost mimi huwa nasoma, naangalia, napitia, yani napenda. Na hazinisumbui kwa chochote.
Okay.
Yeah.
Wewe sio mtu wa kamera na sio mara nyingi ambapo tunakuona labda kwenye mitandao. Zikitokea events kama hizi labda mara nyingi huwa unaonekana. Kwa nini haupendi kamera?
Sio kwamba sipendi kamera, ila kama ambavyo nimekuambia, yani sina hiyo nguvu ya kufanya kila siku. Baba Chloe na Mary, yani wenyewe hawawezi kuishi bila kushoot, bila kupost. Hawawezi, ila mimi, yani kuna muda naweza nikakata wiki siposti chochote na sifikiri kwamba kumbe sijaposti. Ehe, kwa hiyo sio, yani sio kitu changu. Naweza tu kusema
Huwaga sometimes unawapush, jamani, wiki hii hatuja shoot content nyingi, inabidi tupush.
honestly, yeye ndo huwa anatupush.
Ah, kweli?
Wallahi.
Okay.
Yeye ndo huwa anatupush. Yani mimi naweza wakisema kesho tuna shoot na kawaida, yani nikachukulia tu kawaida kwamba kesho wanatakiwa wa shoot. Lakini kama ni kazi ya mtu, najua wanatakiwa wa shoot. Wakichelewa mimi nawafuata, nawauliza, nawakumbusha, nawashtua hivyo.
Okay.
Ila kwenye swala la kupush,
You guys mtanisahisha kidogo kama nitakuwa wrong. Hamjafunga ndoa, si ndio?
Ndio bana.
Hamjafunga ndoa.
Yeah, ila taratibu nyingine zote ziko zimekaa kwenye mstari wake.
Kwa nini mlitaka mwanze hivi lakini you guys mnaonekana mna chemistry moja na mmetaka watoto zaidi then ndoa ifuate, na ni kipindi kirefu hapa.
Mimi siwezi kusema kwamba ni sisi. Ni Mwenyezi Mungu na hisi ameona kwamba atupe experience hii kwanza na ndoa itafuatia. Ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi kwenye hivi sio kama tuna plan hivyo. Tulisema bwana mtoto mwingine tusubiri kwanza mpaka vitu vingine viendelee. Mwenyezi Mungu atubariki, tufanyeje? Tutamtoa, tuwezi kumtoa. Na Mungu alivyokuwa anatupenda zaidi, tulichokuwa tunakiomba akatupa tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu katuandikia hivyo. Kwa hiyo sisi tunaenda na ule mkondo wake ambao ametuandikia, sio sisi. Yeah.
Mkutani labda sometimes na zile challenges za familia. Nyinyi mmeshapata watoto wawili, kwa nini msifunge ndoa na nini?
Yaani natamani ningempigia Mzee Kailanga hapa au nimpigie Mzee Frank nimuulize vipi, hebu tujibie hapa. Ni watu ambao wanatusikiliza sana, wanatuamini kwa sababu yani wanatuona kila siku, wanatusikiliza tunachokiongea. Kwa hiyo ni watu ambao wanatupa muda. Yeah. Kwa hiyo wanatupokea muda wote, lakini ni jambo ambalo kama mzazi, hamna mzazi ambaye anaweza kukubali iwe kawaida. Kwa hiyo wanatuhimiza kila siku, muda unakwenda, kwa hiyo chukueni nafasi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, malizeni na maswala. Hivyo. Kwa kama vijana pia tunajitahidi kujipanga Kwa sababu tusiingie tu kwenye ndoa, lakini tuwe na ndoa yenye baraka, lakini hata pia maisha yetu. Maisha ndio kila kitu.
Okay.
Huwezi kusema eti ufuatilie maneno ya watu kwamba kwani no. Unaishi wewe Roja, tunaishi sisi. Hivyo. Kwa hiyo tunaangalia wakati wetu, wazazi wetu wanatusupport, wanatusikiliza, wanatushauri, wanatupa muda. Yeah.
Najua ila Mwenyezi Mungu, matarajio yenu labda pengine najua pia hii utakuwa unatujibia. Ungetamani pia Best King umzalie watoto wangapi?
Mimi wanamwambia watatu, ila yeye anasema anakimbizana na babangu.
Babako na watoto wangapi?
10.
Sawa mwanangu.
Wanasemaga vya kulisi vinabidi vizidi. Mi Mwenyezi Mungu akinibariki zaidi hapo nitashukuru. Sababu mimi ni mpenzi sana wa mpira wa miguu. Kwa natamani nipate hata timu yangu mwenyewe. Unajua ukiwa na timu yako unaimudu watoto wako, usicheze vibaya. Pesa ziko nyingi kwenye mpira sasa hivi. Kwa hiyo nakimbizana na hiyo 15, 16, ikiwezekana 22 kabisa. Niwe nipate na reserve.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaenda kwenye harusi ya rafiki yako, sio?
Yeah.
Kawina ni rafiki yako wa muda mrefu sana.
Sana sana sana.
Labda pengine neno ungependa kumwambiaje siku ya leo?
I say mimi nawakubali sana. Yaani mimi nimeanza kuona Samira na Kawina muda mrefu. Walikuwa wanajifichaga. Pia sisi tunajua. Unajua yeye anajificha mtoto. Kwa hiyo ni watu ambao wana safari ndefu sana, walikuwa na safari ndefu sana, sasa hivi hatimaye wanaenda kubariki. Nyoyo zao zimenyooka. Kwa hiyo mimi nampongeza sana sana sana. Anani-inspire sana. Ameanza kuniinspire sio leo. Mimi nishaambiaga watu, mimi nilikuwa namwangalia Kawina anachokifanya. Nilikuwa nafananishwa naye.
Nakumbuka nilifanya interview ya.
Yeah, nilikuwa nafananishwa naye. Kwa hiyo nikawa namwangalia anachokifanya sana mpaka leo nimekuwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine ilikuwa ni kujiongeza tu juu, lakini line kubwa sana nimeona kwa mshikaji. Kwa hiyo mimi pia na furaha sana kuwepo pale leo. Kwa hiyo natamani yani hapa niona kama mnanichelewesha.
Wewe, na samahani kabla hatujamaliza. Nakumbuka last time mlikwaruzana na ndugu yako Kawina.
Yeah.
Vitu vikienda mitandaoni na by the way tulisikia alizungumza maneno mengi pia na ni makali. Lakini kwa upande wako hukuwahi kuzungumza. Kama ulizungumza labda ulizungumza kwa ufupi. Mlimaliza na so far mlimaliza vipi?
Unajua binadamu, mimi sikuwa najua Kawina alikuwa kwenye situation gani. Sio, umeelewa? Kila mtu anatamani kusikia kutoka kwa mwenzake anavyokuwa. Kwa hiyo wakati vitu vinaongelewa, naongea, mimi nilikuwa sijui yupo kwenye hali gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza and vichache sana nilikuwa ndo navipata. Yeah, lakini all in all tuwe na amani. Hiko ndo kila kitu kwenye maisha. Kuwa na amani na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa mtu labda pengine anayesikia hapa anaweza kusema labda pengine umeamua kuweka jambo hili baada ya kusikia labda pengine Kawina yeye ana sherehe huko, labda pengine kuna mashindano ya hapa na pale. Hii labda unaitatua vipi?
Hapana, yani mimi hili jambo nilimwambia Kawina muda mrefu sana. Nimwambia bwana mimi nafanya saa 10 mpaka saa 12. Ila unatujua my country people tumejikuta mpaka tumefollow muda huu. Sasa ni jambo libidi liishe, lakini pia nikasema no matter what I have to be there. Yeah. Kwa hiyo sikutegemea ingefika muda huu, lakini bado nilikuwa na try kuwasiliana na watu wako pale, bado vitu vingi havijaanza, kwa hiyo nataka niwahi. Hata maokoto ambayo nimetunza pale naweza kaenda kuishi huko.
Okay.
Yeah.
Ila hapa la mwisho kabisa, Best King, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa ukisupport sana baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na unafanya challenge zao, watu kama wakina Marioo, wakina Zuchu, wakina Diamond.
Yeah. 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 Yeah.
Nakumbuka last time kwenye ilikuwa ni birthday ya mtoto wako wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Ni siku hiyo nilisikia kuna baadhi ya wasanii wakubwa kama by the way familia yako ilikuwepo hapa kubwa, lakini kuna familia yako nyingine upande mwingine.
Yeah. Yeah.
Sio watu ambao pia tunaona wanajitoa kwenye majambo yako.
Yeah.
Inakudisappoint kwa namna moja ama nyingine unavyokuwa unafanya shughuli zako kama hizi na unawa invite hawafiki.
Yeah, sometimes yeah, kwa sababu unajua kuna ile mbona kama, ila mimi naelewa sana kwa sababu kama na, of course, lakini unajua kila jambo linakuwa na timing yake.
Unajitoaga sana kwa washikaji by the way.
Kwa mfano toka nimetoa kadi, nilivyotoa kadi, hili jambo mimi nimewashtukiza watu wengi sana leo. Wengi sana nimewashtukiza. Ila wote ambao nimewashtukiza wamenipigia simu kwa namna yao. Mpaka sasa hivi huwezi amini nilikuwa nawasiliana na Badi. Mpaka sasa hivi hapa Maduka yule pale, yule pale Maduka hajaondoka hapa kwa sababu amekuja kumwakilisha Badi. Sio, umeelewa? Amesema na mimi lazima nikupitia kwa anakuja hapa kunipitia ndio twende kwenye harusi. Na uzuri wake wote kaniambia since anatoka, alikuwa yuko airport, alikuwa na majambo yake, amerudi, hajapumzika, anafika muda si mrefu, atupe mkono wa chochote, then tunaunganisha kwa Kawina. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu mimi nipo kwenye industry, naamini wakati mwingi sana huenda timing zinavyokuwa kazi na vitu kama hivyo. Mimi na believe kwenye hiyo, ila siamini kama eti kwamba hivyo.
Okay.
I believe in that.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, tukuache kwa.